Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Salama. Salama tunaongea naye manake kumekuwa na mashtaka mengi kwamba Salama anamtenga mamake mkwe. Anakimbilia sana kwa mamake mzazi mama Salama. Salama, vipi hali yako?
Safi.
Uko poa?
Nipo poa.
Si. Kuna mashtaka hapa kidogo yametokea ya mamako mkwe. Anasema bwana wewe unakimbilia sana kwa mama yako kule, mama mzazi. Hutaki kumshirikisha yeye kwa lolote linalotokea. Yaani ni kama mnamdharau.
Amna, mimi kumdharau hata simdharau. Ila pia tuache yote, pia mama naye pia kakosea. Kwa sababu mimi siku ile ninapopita ile njia ni karibu kwa mama, siwezi nikatoka vupu nikaja kwa mama mkwe wakati bado pale ni karibu kwa mama, ndio maana nikatoka pale vupu nikaja kumhadisia mama. Na afu mama akakosea, singeleta haya mambo yote huku. Ila yote tuachane nayo. Ila na mimi pia nimekosea kutokumwambia mama mkwe, kwa sababu na mimi unajua kwa mambo ya ndoa bwana, huwezi mtu kaingia tu kwenye ndoa kwa nani vupu kwamba kila kitu nimwambie mama mkwe, kwa sababu mimi nishazoeana sana na mama. Ila kwa kweli kwa hilo nimekosea. Mama yeye anisamee tu kwa hilo yani. Asijiweke leo juu akasema mkwe wangu hivi hivi, hivyo yani.
Lakini wewe mama alishakwambia kwamba mimi sijapenda hiyo tabia yako, labda ulimuelekezaje?
Nani mama mkwe?
Mama mkwe.
Mama mkwe sijakaa naye kuongea naye sana kuhusu hayo mambo hayo ya kuhusu Hadija. Ndio maana leo nilivyotoka kaniambia Salama, ukirudi baadaye naongezi na wewe. Ndio hapo bado sijaongea naye vizuri. Nikirudi baadaye nikae naye niongee naye.
Anasema sasa wewe kwanza kwa nini uliamua tu ghafla jambo limekutokea ukimbilie kwa mama mzazi na mkweo yupo na wewe unakaa kwa mama mkwe hapo hapo jirani hapo hapo?
Ndio maana pale mwanzo pia nilikwambia kwamba ni pale tukio lilivyonikuta siku ile Hadija na mamake alivyonisimamisha ni karibu kwa mama. Kwa hiyo
Pale walipokuwa wamekusimamisha ni jirani na kwa mama.
Nisingeweza kwamba nitoke pale vupu afu nikimbie huku nyumbani kwangu. Ndio maana muda ule nikatoka pale nikaja kumhadisia mama. Na afu na mimi Yesu najua mambo ya ndoa bwana, sikwambie mtu. Uwezi ukachukua tu vupu ukajiwekea hivi, kwa sababu mimi na mama tushazoeana kuongea kila kitu na wale watu mama anawajua. Kwa hiyo naona ni wepesi kuongea kwa mama. Lakini najua mimi pia nimekosea, na mimi pia ni binadamu. Nisingeweza ile kwa siku ile haraka haraka nikaja kwa mama mkwe kuja kumwambia mambo yote.
Lakini huoni kama ni uchonganishi, kwa sababu unapoenda kusemelea kwa mama, mama anapata picha kichwani kwamba huyu hapa mama yake mkwe, kwa nini hajamwambia? Amwambie mama yake mkwe labda anamnyanyasa, ndio maana anakuja kuniambia mimi. Huoni kama hapo kidogo inaweza kaleta mkanganyiko, mama akawachukulia vibaya wale?
Kwa sababu mama mwenyewe pia ananiuliza, vipi mbona umwambie mama yako mkwe? Nikamwambia mimi nimekuja kuambia wewe, nikuja kuelekeza wewe. Kwa maana pale nakaa na mama namuelezea mama hivi, mama hivi, mama hivi, mama hivi. Kwa hiyo hata mwenyewe kuja kuniambia kweli, na mimi ndio napoingia kichwani kwamba kweli nakosea kutokumwambia mama naye. Kwa upande wa pili kumwambia kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Mimi kweli nimekosea. Natakiwa nikae naye mama chini naye nimuelekeze hivi hivi hivi. Ila si unajua tena. Asikwambie mtu. Unajua mambo mengine bwana huwezi kaenda vupu vupu. Na mimi ni binadamu, afu sijazoea mambo ya kukaa mbali na mama. Mambo ya kukaa kwa mume kwamba mama mko hivi na hivi, si unajua? Mimi najua tu nicheke naye, nifurahi naye, mama ni mwendo hivi, lakini kuna mambo mengine najua kwa mama nakuwa uhuru sana kwa sababu nishamzoea mama, ukaa naye, kucheka naye, kuongea naye kama vile tuongee, mama alija hivi, mama atajibu hivi, wai tutafanya hivi, si unajua? Kwa hiyo najikuta napata moyo fulani, naona hichi kitu kinitokea nikimbilie kwa mama. Mandhari na yeye pia naye ni mzazi, kaliona ili kitu mimi sijafanya vizuri, na mimi kweli naongea mbele yake, yani mimi hanielewi, hata akiniona anisikie, na mimi pia nitamfuata, nitaongea naye kwamba kweli mimi nimekosea hicho kitu, nitajirekebisha, na sasa hivi kitakachonipata tu nitakuja nitamuelekeza mama na yeye pia aelewe.
Okay. Kuna jambo lingine hapa katikati linaonekana ni kubwa lakini linaonekana kawaida. Una mtoto huna?
Nani?
Wewe.
Hayo mambo ya mtoto yachana nayo tu. Mandhari mimi na mume wangu tumeelewana wenyewe ndani yetu ya nyumba, tumekaa tunafanya mambo yetu. Hayo mambo ya mtoto yachana nayo, ya mambo tu ya kawaida.
Kwa sababu watu wanasema wewe kuna mambo bwana unaficha pale, unaficha ficha, wewe usemi kama una mtoto, yani umemwambia Juma mimi bwana sina mtoto.
Na ndio maana kwa mambo ya mtoto achana nayo. Na huyo mtu anayeongea hivyo aje anifuate mimi mwenyewe lili. Afu aniambie wewe Salama kuna hichi kuna hichi kuna hichi.
Wewe unaweza kumkaa na mtoto kwa sababu ya ndoa.
Siwezi nimkae mtoto ili iweje sasa? Ila mambo tu wewe hivyo maisha yetu yanaendelea kusonga basi.
Sio kila kitu lazima ikae kwenye media.
Sio kila kitu mpaka kuchendishe. Mimi sio Hadija bwana. Kila kitu mpaka niseme kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Haya nini sasa? Siwezi kusema kila kitu.
Mama mkwe unasema hata leo amekuita amekwambia njoo tuongee, lakini ukirudi tuongee. Unamuonaje, kuna chochote amebadilika? Unaona labda kidogo amechukia, labda hili jambo alikuwa hajakwambia lakini kidogo limemboa
Kukasirika lazima. Kwa sababu hata yeye mwenyewe ndio maana nikakwambia mwenyewe pia nimejiona nimekosea. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe pia ni binadamu na kukasirika ni lazima, kwa sababu atajiona kwamba huyu mtoto ananichukuliaje mimi kama sio mama yake. Sio kwa yeye, hata mimi mwenyewe ingekuwa upande wangu ndio mimi kimfano na mkwe wangu ningeumia. Ila ni kitu cha kawaida, yeye ni mzazi, hawezi akasema nichukie kupitiliza. Sababu ni binadamu, atakaponiita najua ataongea tu maneno ya maana, tutakaa, tutaongea, tutaweka sawa.
mwenyewe na mama, lakini wanaelewana tu vizuri, au ndio ilikuwa unafiki wa siku ile siku moja tu basi hawaelewani tena?
Yaani wewe, mbona naelewana tu? Unafiki wa vipi?
Naona kwanza umecheka kwanza ili jibu kabla hujasema.
Yaani unajua unachekesha. Sababu vitu vingine bora ongee vitu vingine unaita tena story nyingine.
Mama mkwe na mama mzazi wanaelewana kwa sababu mwanzo walikuwa hawaelewani. Siku ile akasema sisi watoto wameshatuunganisha bwana, tutaelewana tu, lakini sasa hivi kwa maneno alivyokuwa anaongea pale yule mkweo, naona kabisa yeye ana wasiwasi kwamba ukimwambia mama yako atamchukia, na unajua tayari walikuwa hawapatani, ndio hicho anachopata wasiwasi.
Hamna. Mbona wanaelewana, wanaongea tu vizuri. Wanasalimiana vizuri, maisha yanaenda. Wanaelewana tu tena sana tu kwa sasa hivi. Yaani wapo vizuri wote.
Kukaa na mwanaume ambaye alishaoa kuna changamoto gani? Ambaye tayari alikuwa na mke, wewe unaona kama kuna changamoto gani?
Hamna hata changamoto, kwanza ndo vizuri. Sababu anajua ananiendo vipi.
Kuna
Kuliko ningekaa na msela hapo tungeweza sasa kuelekezana. Bwana inatakiwa na chela kula, si unajua? Lakini yule pale anajua wajibu wake. Kwa hiyo anapotoka tu ile asubuhi bwana anaweza, unajua kuna mtu fulani kwamba anajua mazoea anaweza akakuendo fulani. Akiamka asubuhi, bwana mke wangu vipi? Mambo yanaendaje? Si unajua? Bwana mke wangu mimi hivi. Yaani kuna vitu fulani kwa maana hata mwenyewe pia yani ni vitu nimefundishwa ndio kwetu, lakini kuna vitu vingine ambapo na yeye pia ananifundisha. Kwa bwana mke wangu kuna hichi, kuna kile. Naondoka bwana. Hivyo hivyo hivi nini basi mtafanya hivi, unajua na kuachia pale la kula, maisha yanaendelea. Lakini leo ningeona na msela pale, ningeambia oya 2000 inatosha hiyo, unajua. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kajiweka vizuri, yani kwamba anaelewa wajibu wake kama mwanaume.
halinganishi ubora kwamba kampuni ile na kampuni hii,
Kampuni vipi yani sijakuelewa.
kwamba yule aliyepita na huyu bwana labda kuna ubora huu bora, labda yule labda bora huyu wa saizi.
Yaani yeye aseme alinganisha hivyo, yani aongee ama yani aongee kabisa kwangu mimi kwamba bora wewe si nini nini. Mimi kwanza sipendagi unafiki wa hivyo. Sinajua mambo mengine asikwambie mtu ni unafiki. Kwa sababu yule pale atakavyoniongesha mimi, kwanza mimi kuna siku moja alitaka kwanza stori zake za kuongea. Oh, nani? Alija bwana alikuwa hivi, nikamwambia we stop. Spendi yani. Tunapokuwa mimi na wewe ndani, tuongee mabaya yangu mimi na wewe. Usilete kigagosi chako chochote. Kwani mimi kwani naweza nikipita babani sitongozwe? Nilipotoka huko anajua niko na mwanaume au sina.
Wajui
Sasa hivi mimi nikae naweza kutendisha na kwamba kule Tanga kule nilivyoenda kule. Hey, kuna dereva wa bajaji si nini. Yaani kitu usichokipenda nakwambia mtu usimfanyie mwenzako kwa sababu mimi kitu kile sikipendi. Nikae kwenye mahusiano afu naweza kumwambia mwanamume wangu eti mimi mwenzako nilikuwa sina mwanaume hivi. Sipendi kwa sasa. Mimi mwenyewe tu roho inanisuta na niuma. Kwa hiyo ndio maana yeye mwenyewe akiongeaga naambia tupo mimi na wewe ndani. Tudina maisha yetu yanaendaje? Sio maisha ya Hadija.
wewe hutaki kuyajua, ufurahi kuyajua mapungufu ya Hadija.
Sipendi. Kwa sababu leo yule ni binadamu. Na mimi sio niseme mimi yule mtu sawa nimemshikilia. Nimemtoa kwa yule kibibi nimemshikilia mimi. Si ndio? Mimi ni binadamu, yeye binadamu. Kuna kuteleza. Sio watoto wanaachana kwa kupenda. Mwingine anakuacha kwa kuteleza. Kesho na kesho kutwa. Mama kama mimi natoa minguo nje. Haya haya haya. Haya baba. Nishatoka kule nje. Yule mwenzangu nishazoea hata nikikaa ndani. Hadija alikuwa mchafu. Ndio mume wangu. Mimi umenionaje? Hadija sioshi vyombo mie. Haya. Mwisho wa picha sasa na mimi sasa nina mapungufu yangu mimi binadamu. Nimeachwa. Kaja mwingine mule ndani. Hajaanza kutendishwa yangu mimi. Ali mwanamke ilikuwa hivi. Mwanamke alieleweki ile. Si unajua? Mimi sitaki mambo hayo.
Mimi najua labda utakuwa unaponda kabisa, na kione kilivyokonda.
Aka nimponde tu kwa shida zangu. Lakini sio nikae na mwanaume wangu ndani tuanze kumuongelea mtu. Namwambia baba, Hapa tupo mimi na wewe, tuangalie dunia inaendaje. Huu usiku wa leo, kesho unapambazuka. Sasa nimuongelee mtu tena ya nini jamani?
Nikajua labda atakuwa analinganisha bwana huyu mwenzako alikuwa ananirusha mpaka juu narudi chini.
Na baba sikia nikwambie. Mambo hata si hataki. Kwanza ningepata mwanaume kaa huyo, siku mbili tunaachana. Eti nimekaa ndani unaanza. Unajua yule mwenzako yule alikuwa ni petipeti, sio nifanya naambia wewe koma wewe. Kama wewe kwa kupetipeti mimi siwezi. Baba utaandika talaka utaniacha. Ungekuwa unajua na kupetipeti kwa sababu mimi na wewe tumejuana tu muda. Yule ungejua na kupetipeti ungebaki na yule. Kelele gani? Ah, wewe utaniacha siku mbili tu. Wa ila asikwambie mtu wanaume kama hivyo wapo wengi tu.
We wapo. Analinganisha ubora.
Wewe mwenyewe uwezi.
Mimi silinganishage ubora.
Ah. Ndio nyie mnasema hivyo hivyo. Wanaume kama wapo wengi tu ndugu yangu. Anakaa anaanza. Unajua? Leo kwa yaani ni kitu ambacho nakiongea kipo kwenye uhalisia sasa nimefanya mimi. Kuna joto mwenzako alipata jana mume la mtu tena. Kama hayo tunayoongea tena limekaa hapo nakwambia. Yaani unajua kuna story fulani mnaziongea lakini lile lazima litamweka mke wake mbele.
Kwa nini?
Sasa inahusu nini? Ndio kifano mmekaa guest linaanza. Yaani mama fulani wewe. Ah, mke wangu kuna vitu fulani nampendea sana. Kwanza juu kukasirika. Kwanza ya nini? Yaani asikwambie mtu wewe, wanawake ni wana mitihani sio midogo. Hey. Vijana ume kama hiyo? Ah, mingi sana. Ila mimi wewe.
Hajui kukasirika sasa yeye anakomana wewe wa nini?
Yaani hawajui. Ninapokuambia. Yaani sana nasema mke wangu anapenda kutabasamu, si unajua ile si nini nini sijui nini nini. Ndio inavyokuwa. Lakini mimi wewe nakwambia wewe baba koma. Uwezi kuna nini na mimi hapa, fanya maisha yako. Ili iweje? Hivi mtu unajua bwana asikwambie mtu jicho na hivyo alikupendi hilo. Sasa wewe utanifundishaje mimi? Sema baba yangu mimi ni mabaya yule mazuri, si ndio pakuniache hapo.
Nakuuliza haya maswali kwa sababu mama mkwe pale ametuambia bora Hadija alikuwa hata akipata tatizo lolote anamshirikisha yeye kabla ya kwenda kwa mama yake, japokuwa na Hadija naye mama yake yupo hapa hapa. Alikuwa akimbilia kule anakimbilia kwanza kwake. Ndio hicho maana tukakuuliza wewe kwamba mama mkwe anaanza bwana kukulinganisha.
Yeye anaweza akasema yule pale mtu alikopo hivi, tabia yake. Unajua kila mtu bwana hafanani. Na alafu pia mimi nachomwambia tu mama yangu, hananijua mimi sijawahi kukaa na mkwe. Sijawahi kuolewa mnajua. Nipo nyumbani kwetu mimi. Kwa maana hiyo mimi ni kama mtoto wake. Hata hivyo atakaponiita tukavyoongea, mimi nitamwambia tu halisi mimi kama mtoto wako. Mimi ni bado kwa maisha ya ndoa sijayajua. Kwa maana hiyo wewe mimi najua hili kosa la kwanza nimelikosea, lakini wewe ndo kuniweka chini. Ushaelewa? Bwana mimi mama yako kuna hiki kuna hiki mwanangu unanikera. Mimi mwenyewe ni binadamu. Hata hapa si nimekwambia nimekosea. Ndio nitakaposema kweli nimekosea. Nitakapolipata jambo nitaanza mama mkwe kuna hichi kuna kile kuna kile. Mama nitapiga tu hata simu, mama mwenzako hivi na hivi, lakini nitakuanzia kwako wewe kwa sababu ile kitu ushanielewesha.
Kwa hiyo hakuna chuki hapo.
Ah, chuki hakuna. Chuki sasa itatokea wapi? So
Labda utakasirika kwa sababu amekuchana.
mimi siwezi kukasirika bwana. Mimi sio mtu wa kukasirika ovyo. Ah, sinaga mimi mdau.
Hataki kujikondesha.
Ah, ya nini? Niaje kunenepa mtoto wa watu mimi nipendeze, nijikondeshe. Mtu unakaa kama mifupa. Maana mifupa inakaa kama ya panzi. Aka mimi kujikondesha mwenzako siwezi. Mimi mwili wangu ndio huu, mwili wangu hauko. Mamangu unamwonaje? Aka na mimi nikonde na yeye mwisho wa siku anasema jamani yule mtoto. Maana unajua nani ukutabata mtu ukikonda kidogo tunatumia dawa. Sijatangaziwa mie. Hey, tambia ule bibi kapata ukimwi na bwana wake. Nimemchukua mimi tena ule ume kanioa, ukimwi umerudi kwangu. Aka. Sitaki mimi.
Okay, tunapomalizia labda unamwambiaje mkwe?
Mimi naambia tu mama yangu anisamee tu, mimi ni binadamu afu mimi mwanae. Kama anavyomuona mwanae Latifa na mimi hivyo hivyo. Alafu pia anichukulie kwamba huyu mwanangu huyu hajawahi kufanya mambo yote kuhusu mume. Tushaelewa. Kwa maana mimi sijui kwamba nishai kusema mtu ambaye alikaa na mkwe kwamba anajua mambo ya mkwe hivi na hivi. Kwa maana mimi atakapokaa na mimi chini hata mwenye hata kama hajanidokezea nitamwambia bwana mama kuna hichi kuna hichi kuna hichi na mimi binadamu nimekosea, naomba tu anisamee kwa hilo.
Akusamehe kwa hilo saizi urudi tena.
Ah, siwezi. Kwa sababu na ile binadamu unajua mtu mpaka mtu mzima mpaka kaliona kitu kaumia, ujue kimemuingia sana. Kwa maana na mimi pia nitajirekebisha yani kwa hii tabia yangu.
Swala kizushi. Kuna Hadija anaweza katokea hapa katikati kuzuia tena.
Kuzuia?
Kama alivyofanya leo pale akatokea mama.
Yaani anisubiri njiani ama ndio aseme na wauni zake. Yaani kabla hajaja wauni yeye shambwaga chini afu waje wauni watendishi. Ni fresh kwa sababu unajua mwana mtu akiwa ameongea kitu kaongea. Mwingine usijua kadhamiria, mwingine kaongea tu mradi atoe hasira zake. Kwa ule kibibi kaongea tu atoe hasira zake, ana wauni gani anawajua yule.
Wanasema bwana wewe ulikuwa unajivuna pale kwa sababu ulikuwa unajua mama yupo njiani.
Anajishaua yule. Hey, we mamangu mimi ndo anawajua wauni wote. Yeye na mama yake wale wenzao kama unavyojua maisha yao kuendesha hivi. Sasa tokaina kajua wauni wale. Wanajitendisha tu.
Okay. Ndivyo tunavyomaliza hivyo na Salama. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.